Lugha ya ishara ni Winfred Muthoni. Taifa linaomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile. Ndile amefariki mapema hii leo akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Kulingana na kakake, Kalembe alilalamikia maumivu ya tumbo nyumbani kwake siku ya Jumatano, wakati ambapo alikimbizwa hadi hospitalini. Rais Uhuru Kenyatta amesema Ndile alikuwa kiongozi aliyekwenda na majira.
Aliyekuwa mbunge wa zamani Richard Kalembe Ndile amefariki mapema hii leo katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua kwa muda. Akiwa nyumbani kwake Mlolongo siku ya Jumatano, Kalembe alilalamika kuwa na maumivu tumboni ambapo alikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan kwa matibabu. Baadaye Kalembe alikimbizwa katika hospitali ya Nairobi kwa matibabu zaidi na akapatikana na magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani ya tumbo pamoja na maradhi ya ini na figo. Viongozi nchini wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta wametuma risala zao za rambirambi kwa familia ya Kalembe Ndile wakimtaja Kalembe kama kiongozi aliyejitolea. Rais Uhuru Kenyatta kupitia mtandao wa Twitter amemtaja Kalembe Ndile kama kiongozi machachari aliyefanya kazi kwa ushirikiano na ambaye kwa siku zote alijali maslahi ya nchi. Naibu Rais William Ruto pia amemtaja Kalembe Ndile kama kiongozi aliyejitolea kuhudumia watu wa Kibwezi ambaye aliongoza bila mapendeleo yoyote na kuonyesha mfano bora kwa utumishi kwa wote. Vile vile kiongozi wa upinzani Raila Odinga amemwomboleza mbunge huyo wa zamani na kusema kuwa watu wa Kibwezi na nchi kwa ujumla imempoteza kiongozi wa haiba aliyejali maslahi ya wanyonge. Ndile amekuwa mfuasi mkubwa wa chama cha Wiper akijitwika jukumu kubwa kusaidia katika uchaguzi mdogo uliokamilika hivi majuzi katika wadi ya Kitise Kithuki na kiti cha useneta cha Machakos ambapo chama hicho kilishinda. Kalembe amefariki akiwa na umri wa miaka 57 na sasa mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee. Caroline Kimwele, KUTV.